Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuzungumzia madhara ya kumtumia mtu maarufu kama mentor wako au kama anayekupatia hamasa au role model wako. Watu wengi wamekuwa wakichukua mtu maarufu wanamtumia kama role model, wamekuwa wakimchukua mtu maarufu kama mentor wao bila kujua madhara yapi wanaweza kuyapata kutokana na kumtumia mtu huyo maarufu au mtu huyo mashuhuri kama mentor wako. Kwanza, ukimchukua mtu maarufu kama mentor au role model wako, huwezi jua amepata vipi au mafanikio au amewezaje kuwa maarufu. Kuna wengine wanatumia imani potofu, wanatumia imani za kishirikina, ndio maana unashangaa ndani ya muda mfupi ametrendi, yani kila sehemu, kila kona anavuma, afu ndani ya muda mfupi anapotea. So mtu wa namna hiyo anaweza kukatisha tamaa. So unapohitaji kumtafuta role model au unapohitaji kumtumia mentor, hakikisha unafuatia mafanikio ameyapataje, amejitesa, amejitabisha, mafanikio yake amepitia njia zipi. Usimchukue tu mtu moja kwa moja kwa kuwa ni maarufu ukamtumia kama role model wako, huyo anaweza kukatisha tamaa. Tatu, namba mbili, hasara ya pili, ukimchukua mtu maarufu ukamtumia moja moja kama role model wako, atakuingiza kwenye tabia zake. Tunaona vijana wengi sasa wameiga mienendo ya watu mashuhuri, tunaona wameanza kusuka rasta, wengine wameanza kuvaa yani nguo zisizokuwa na adabu. Hiyo yote ni kutokana na kumtumia mtu maarufu kama role model wako. Kuna baadhi ya watu maarufu hao unakuta na tabia mbaya, kwa kuwa umeshamchagua kama role model wako, jinsi anavyovaa, shaving style nini, unajikuta umeshaiga tabia zake. Kwa moja kwa moja atakufanya uwe na tabia mbaya. Lakini pia namba tatu, unaua uhalisia wako. Mfano kama mimi napenda kuvaa hivi, huwezi kunikuta nimevaa labda nguo hizi za vijana vijana nini, yani kuna hizi nguo ambazo kijana anavaa sijui mtanashati nini zimechanika chanika nini, huwezi kunikuta nimevaa nguo kama za hivyo. Lakini nitakapomchagua mfano mtu fulani au role model wangu, naweza kujikuta nimejichora tattoo, labda nimeshaanza kufuga rasta, kitu ambacho kitakuwa kimepoteza uhalisia wangu. So unapochagua role model wako, hakikisha ana tabia nzuri, ana maadili mema, asije akaupoteza, asije akapoteza uhalisia wako. Lakini pia tatu, utashindwa kuwa mbunifu. Umemchagua role model, kila siku analeta staili zake mpya, kuona wewe kazi yako itakuwa kufuata zile staili zake. Utashindwa kuwa mbunifu, utashindwa kuifanya akili yako ifikirie staili gani utumie, staili gani ufanye. Kwa role model anaweza kukufanya ukadumaa kiakili, ushindwe kuwa mbunifu. So unapohitaji kuwa na role model, hakikisha unamfuatia historia yake, amepambana vizuri, ana hekima, ana adabu, ana uadilifu, amefuata njia zote za mafanikio. Kama hajafuata, achana naye, kwa sababu anaweza kukutoa kwenye ramani yako ya mafanikio. Asante sana mpendwa mtazamaji, naomba usubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata vitu vizuri kutoka katika channel yetu ya Badeda. Asante sana.